Kwamba wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameendelea kutaabika wakitafuta huduma ya umeme wa LUKU kutokana na uwepo wa tatizo la upatikanaji wa huduma hiyo, ambapo kwa sasa imekuwa ikipatikana kwenye baadhi ya vituo, huku wananchi wakishindwa kununua kwa njia ya mitandao ya simu za mikononi na mawakala wengine. Tatizo la ununuzi wa umeme kwa njia ya LUKU imekuwa likitokea kila inapofika mwishoni mwa mwezi, huku taarifa zilizokuwa zimevuja mchana wa leo zikisema kwamba shirika la ugavi wa umeme Tanzania TANESCO limevunja mkataba na makampuni yote ya simu na sasa huduma hiyo itakuwa inapatikana kwenye ofisi zao pekee. Lakini jioni ya leo taarifa zimeanza kuweka bayana ya kwamba huduma hiyo itakuwa imerejea kupatikana katika simu za mkononi. Mwanahabari wetu alipita mchana kuweza kujionea hali halisi ilivyo na namna ambavyo wakazi wa jiji wakiisaka huduma hiyo.
Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameendelea kuhaa wakisaka huduma ya LUKU, lakini wameambulia patupu, kwani wameshindwa kununua umeme kupitia mitandao ya simu kama walivyozoea, huku pia mawakala nao wakiwa hawana huduma hiyo kwa sasa. Kero zinazowakabili wakazi wa Dar es Salaam zinaifanya Azam TV kuanza kupita kwenye mitaa ya jiji hili na kuangalia namna hali ya upatikanaji wa huduma ya LUKU ilivyo, na hapa tunakutana na wananchi wanaosumbuka ili kupata huduma hiyo inayochangia kuleta mwangaza.
Tunaomba nyinyi waandishi wa habari, habari hizi mzipeleke kwa waziri huyo wahusika wa umeme. Anatutesa sisi raia, anatutesa sana. Ili hivi leo mtu atavumilia, mwisho matokeo yake ni wakifanya vurugu watasemaje raia? Wataambiwa vipi raia? Wanafuja wa Tanzania. Sisi hatutaki tufanye sifa kama hiyo. Tunataka twende kwa amani kama tulivyotokea na twende hivi kwa amani.
Sidhani ama siamini kama kweli TANESCO imeshindwa au uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeshindwa kusimamia hili swala, kwa sababu walitoa kwenye analogy wakatuleta kwenye digitali, lakini bado mfumo umekuwa ni mbovu. Sasa nashindwa kuelewa tatizo liko wapi. Au wameshindwa kuongoza, wameshindwa kusimamia kuongoza, au nini tatizo?
Sisi tumeweza kufika katika makao makuu hapa TANESCO hapa Magomeni. Je, wale waliokuwa nje ya hapa Magomeni inakuwaje? Kwa hiyo ni adha kubwa sana. Tunaomba viongozi wa serikali waiangalie hii hali. Hawa watu wanaowapa wakandarasi sio wanaitwa sio Selcom sio na nini, waangaliwe, kwa sababu hao wengine wanakuja tukuchota tu hapa, hakuna kinachofanyika. Na hatujui kwamba hawa Selcom wataweza kurejesha hizo gharama zote za mkataba au la, au tutaishia humo humo kama waziri alivyozungumza jana.
Wakazi wengine wakaonesha machungu yao na jinsi umeme huo unavyoleta athari hasa kwa akina mama na wazee ambao wanatoka mbali na wanatumia muda mrefu katika foleni ili kujipatia umeme.
Bwana, TANESCO bwana natupa tabu sana. Unakuta vitu vinaharibika, unashindwa kupika, unashindwa kuwafanya shughuli zako nyumbani. Kwa hiyo anatupa adha kubwa sana. Wangejitahidi wafanye marekebisho.
Kwa kweli inatuathiri, ni kero. Tunapata shida tangu asubuhi, tumeweka foleni hapa, tumeacha watoto nyumbani. Mamlaka husika kwa naomba wafanye utaratibu mzuri, hili swala waliondoe kabisa la kwamba mtu atoke huko Mabibo aje anunulie umeme Magomeni. Watusambazie huduma hii katika vile vile vituo vidogo vya siku zote tunakonunulia.
Wala viongozi wetu kwa kweli hawana msimamo. Angalia watu kama sisi tunateseka, wao wamekaa majumbani huko kimya tu. Kwa nini wasijiandae au wakawatangazia wananchi, jamani, iko mfumo fulani fulani, kuliko hali kama hii? Sasa sio hapa tu, wewe zunguka Dar es Salaam yote utakuta tangu jana. Sasa tunakwenda wapi? Mimi natokea Ruhanga huko.
Azam TV imefanya juhudi ya kumsaka meneja wa TANESCO lakini ziligonga mwamba kutokana na yeye kuwepo mkoani Mwanza kuhudhuria maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani, huku akiahidi kutoa ufafanuzi siku ya Jumatano. Huu sio mkutano bali ni katika ofisi ya Magomeni TANESCO ambako watu wamejitokeza, wakazi wa jiji la Dar es Salaam, kujipatia manunuzi ya umeme ambayo yameadimika kwa siku tatu mfululizo mpaka sasa. Na watu hawa wamejitokeza toka saa 12 za asubuhi. Esther Benamalisa, Azam TV, Dar es Salaam.